Welcome back to my YouTube channel. In case you're new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, guys, hit that subscriber button below and let's grow together. To my returning one, already you know the vibe, guys. Thank you, thank you, thank you always for coming back to watch my videos. Guys, niko na homa, mimi ni mgonjwa, sisikii poa. Lakini this video nilisema lazima tuta upload, guys. Yeah. Candle lighting ya Milly wa Doc, guys. Yeah, nilisema lazima nitawawekea hapa muone venye mlikuwa. Ingawaje si kuupload video mingi, ilikuwa tu chache, niliwekea tu chache. So hiyo chache ndio nitawawekea, guys. Alafu then their burial pia nitawekea. I think nitawekea Saturday because of Saturday. Friday ni ku upload, then nitawekea labda Saturday. Yeah guys, what do you think, guys? Alafu nitawekea mpaka msichana wake, but msichana wake hapendi kamera, but hiyo ni video tu nimetoa tu mahali, sikuweza kumrecord. Hiyo nilitoa tu kwa TikTok. Nitawekea tu pia msikie sauti yake venye aliongea about the mom. Yeah guys, stay tuned and remember to subscribe. Let's hit to 2000 subscribers. Naona tutafanya kazi mzuri. Let's hit to 2000 subscriber. Na mniombee guys nipone. I'm feeling bad. Yaani nasikia vibaya, niko mgonjwa sana guys. Yeah, hebu niwekee musikize, but nitaifanya na audio, yeah, audio or voice audio, cause nitakuwa naongea kando ya kwa hiyo video venye kulikuwa. Yeah, stay tuned. So guys, hapa tulikuwa tumeambiwa watu watoe simu, waakishe simu, kila mtu akishe simu yake guys. Yeah. Unaona kila mtu vile alikuwa ameakisha simu guys, then wakaita the family, the family ikakuja ikaingia hapo mbele. Yeah guys, the place ilikuwa imejaa, watu walikuwa wamejaa kabisa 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 guys. Hata kama maselebu walikataa kusaidia Milly kuchangisha guys, watu walikuwa wamejaa. Watu wanapenda Milly, watu wanapenda Milly guys. Watu wanapenda Milly, watu walikuwa wamejaa hapa. So mtu asikudanganye kitu sijui nini nini, hapa watu walikuwa wamejaa. Watu walikuwa wamejaa sawa sawa. So kulikuwa kupoa guys. Na tulimaliza poa guys. Endeleeni kuangalia kila kitu. Yeah. So hapo pia ikawa wanaweka wimbo, tumehakisha bado simu, but wakaweka wimbo yenye Milly alikuwa anapenda kusikiza sana. So hapa ni wimbo yenye Milly alikuwa anapenda kusikiza sana sana sana. Alikuwa anapenda kuimba hiyo wimbo, ndio ilikuwa imewekwa hapo. Yeah guys, Milly rest in peace. Umelea watoto wako vizuri na mtasikiza venye watoto wake amewafunza vizuri. The lady anaongea vizuri sana. Yaani huyo mtoto amegrow vizuri. Alikuwa anaongea vizuri sana. Alikuwa anaongea vizuri sana. Nilipenda venye anaongea. Yeah guys, tuendelee kusikiza video guys. Remember to subscribe, like, share, tell your friend of a friend to subscribe to this channel. Nifikisheni 2000 subscribers guys. Yeah, nawapenda sana guys. Nawapenda. Hata kesho bado nitawekea burial guys. So stay tuned, mkae hapo na mlike guys. Huwa mlike video zangu, remember to like. Yeah, like ni ya maana na comment pia ni ya maana guys. Yeah. Nawapenda sana. Mwah. Guys, umesikia venye mtoto wa Milly pia ameongea? Niambieni kwa comment section mmesikia akiongea aje. Alikuwa na speech poa sana. Yaani aliongea, yani Milly wa Doc alilea watoto wake vizuri. Au watoto amewalea vizuri. Ukisikia hiyo speech yenye huyo mtoto ametoa, huyu mtoto alikuwa anapenda mamake guys. Alikuwa anampenda sana. Milly, rest in peace. Kesho tunaenda kukupumzisha. Rest in peace. Wacha tuendelee kusikiza.
Zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwetu. Umbali huu tunasema yeye ni Ebeneza. Nawashukuru sana watu wa TikTok, kwa hakika mmekuwa upande wetu. Hata kama kuna misunderstanding hapa na pale, tunawashukuru tu sana. Mimi kwa majina naitwa Susan Phoebe. Okay, wacha tu nijiambie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio yule mnasema nilimtemea mate. Sasa wacha niwaambie, sio hivyo.
Sio hivyo kabisa. Wacha tu niongee nitoke. Mimi na Milka tunapendana sana. Tunapendana. Na hakuna mwenye angeweza hata kunitenganisha na sistangu. Hiyo tu ni misunderstanding na sikuwahi mtemea mate. Tafadhali. Juu wengi wenu wamekuwa kiuliza huyo Phoebe yako wapi? I'm not guilty. Ndio huyo mimi. Unajua amtujui. Sisi tunajuana sisi kwa wenyewe. Kwa ground kuna venye mnajijua, lakini tukikuja kibinafsi we know each other well. Siwaingilia watu wenye wametoka tumbo moja, hamjui ni nini. Milka alikuwa ananipenda. Despite alikuwa anasema venye alisema, hiyo ni kuongea tu. Na mimi hiyo yenye alisema sijui kusameana, Milka mimi namjua. Hakuna mwenye amjui kwa familia yangu. Mandugu zangu ndio hawa. Mnaweza wauliza kama nilimtemea mate kwa matanga ya mamangu. Sikuwahi fanya hivyo. Sikuwahi fanya hivyo. Na ninasema wacha soul yake rest in peace. I still love her. I still love her.
Asante.
Mbarikiwe.
Asante sana, tupigie makofi jamani. Asanteni.
Ningeomba asante sana.
Yes, unajua Genius, kuna kuwa kitu fulani inasemwa hivi.
Ndio. Kabisa.
When you put your life in public, be ready to be scrutinized kama hujui wala kama unajua.
Okay. Okay. Kabisa.
So wale ambao wako TikTok, mimi siko TikTok. When you are in TikTok and you put your life in public, be ready to be scrutinized.
Public.
Now they will not give you any time to justify your point.
Sure.
Si ni kweli? And the public court doesn't give you time to say you are guilty or not.
Not.
So ukiwa TikTok, ndugu yangu, dadangu, usilalamike. Kuwa tu kuwa ready.
Ukubali. Na ukubali pia chai ikikuja.
Sasa hata mimi leo nikitoa tu nguo nikae uchi, si niko ready ku watu waone vitu zangu. Na nitajitetea ati nilikuwa ni longi ni kubwa.
Utajitetea ukiwa wapi?
Nitajitetea nikiwa wapi? So when you are in TikTok na umekubali hiyo maisha ya TikTok, kuwa ready the public court kujudge either negatively or positively. To the next
Positive. All said and done, we have a good friend. Ye ni kwa mimi nimemjua sana.
What?
Mama, you know what I like about you?
What? Why are you laughing? Honestly, hata tujaanza. Nikate tuanze tena ama tuendelee tu?
I like how crazy you are because you're really fun.
Oh, you like how crazy I am?
Well, crazy fun, not crazy crazy, like crazy, like, yeah, crazy fun, yeah.
Mentally crazy or crazy fun?
You know, some other people's parents are boring.
Oh, how? What is boring for you in a parent?
Boring is too strict, too, what's it called?
Too cool.
No, boring, like too strict, not cool.
Mm. Mm-hmm.
Yani they don't love their kids, basically.
Oh, they don't joke with the kids.
And that makes the child afraid of the parents, I believe so. So I think you're really cool.
Ah. Oh, am I cool?
Mm-hmm.
My baby, I'm gonna be like this for the rest of my life, baby. It is in me. Okay, uh-huh. Tell me. What if I become serious? Would you still love me? Would you?
I'd still love you, but it will be different.
She doesn't want camera. So naomba tu atazungumzia pale na nyinyi msimchukue kamera. Yes. Na Sheila, she's a good girl. We get there? Let's good? Okay.
Hi guys, thank you all for coming. I'd like to say I really love my mom so much, even though she's gone, she'll forever stay in my heart. And I'd like to say that her life wasn't a joke and she mattered, and she was my role model, and I'm basically her copy but in a different font and color. But I literally love my mom so much, and it's such a painful loss because moms are irreplaceable. There's none that can change a mom. There's no woman that will come into my life and be my mom, because I truly love my mom so much. And my mom, Was the type of person that if she sees a hungry person, she'd help them, a homeless person, she'd help them.
Nimesema sauti.
And yet again, I'm going to speak during her funeral. I'd like to say that even if you record, it won't change the fact that she's gone. Because some people are using her death as a joke, and it's really not funny. Because I saw a post that's mimicking me. They don't even know how to spell my name right. And I'm like, are these people okay? But at the end of the day, yes, we need help. Yes, we need the support, all the support we can get. But I'd like to say my mom's life wasn't a joke. And even though she was TikTok famous, or what some people like to call it, she was also a mom and a very great soul. And I'm very proud to say that I'm going to carry on her legacy. And I would definitely, I wouldn't say I'd try create a better future for myself and the rest of my family members, because I'm not the only child. I have a sibling and two kids that were raised her siblings that are like siblings to me as well. And I truly love them with all my heart. And I just like to say right now I'm being strong because that's what my mom would have wanted and that's what she taught me to be. Because I truly do love my mom. And I know I'm yapping so much, but I love talking. And my mom was so amazing, literally the most amazing person and most gorgeous person I've ever met and I will ever stand by, and she'll always support me. She's literally my guardian angel right now from afar. But I truly do love her. And thank you all for your support. And that's all I have to say for now, because if I continue talking, I won't be done till today. I'll probably finish God knows when. But thank you.
Danke Schatze, danke.
Wow.
To the best room, yeah.
Wow.
Si ni watu tumetravel.
And kwa yule ambaye ametoa kwa hali na mali, shukran kabisa. God will reward you.
It guys, sina mengi guys. Remember to subscribe. Nifikisheni 2000 subscribers guys. Continue subscribing guys. Continue showing me love guys. Yeah, until the next video guys, sina mengi because I'm sick. I'm totally sick guys. Hata saizi ndio nataka kumeza dawa guys. Until the next video ya kesho ya burial. Bye. Mwah.